Mfumo mpya wa ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu unaendelea kuleta mkanganyiko zaidi kwa idadi kubwa ya wanafunzi nchini. Baadhi ya wanafunzi wameathirika vibaya na mfumo huu wa ufadhili ambao umeibua hisia tofauti kutoka kwa wadau wa elimu na wananchi kwa jumla. Tracy Nembi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameathirika na mfumo huo mpya. Ingawa alituma ombi na kuhitimu kupata ufadhili, Tracy hajapokea pesa anazostahili. Tracy amesema alifuzu kupata shilingi 83,000, lakini katika tovuti ambayo ina maelezo ya mwanafunzi mwingine inaonyesha kuwa serikali imetuma shilingi 63,000 kwa mwanafunzi ambaye maelezo yake yanaonekana kwenye tovuti yake.
Money reflected to the portal for the first semester, it was good, but for the second semester, it came with another person's name, of which the person was studying at Jaramogi Oginga Odinga, doing education, and yet me, I'm studying at Bomet, I'm taking my human resource management. So the money reflected to my portal, and yet the money should come with my name because the portal is mine, I'm the one who has all the details. So my school portal doesn't reflect any money because the details are not that clear that the government has done their part.